Akasema wakadhafa hadha, lakini pia alimsingizia mtu. Huyo mtu aliswali, kumbuka, aliswali vizuri, alitoa zaka vizuri, alifunga somo vizuri, lakini ikafika hatua akamsingizia mtu ili ajiokoe mwenyewe katika shida, au amsingizie mtu yeye ajifaidishe kwa kukipata kitu fulani, akawa amefanya hivyo. Mtu huyu siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefirisika. Mtume akaendelea akasema, wa akla mala hadha, lakini mbali na hayo huyu mtu amekula mali ya mtu, akala mali ya huyu, akafanya hivi, akafanya vile, yani vile ambavyo utakavyovifanya ambavyo umeshatoka ndani ya Ramadhani, vile vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akavikataza, na huenda vikawa vinaonekana ni vitu vidogo vidogo, lakini kumbe ndo vitu vyenye madhara makubwa, kwa sababu ndani ya Uislamu kuna sehemu kunafanyika dhambi, unaelezwa hii dhambi ni bora ungefanya hivi kuliko kufanya hichi, na hali ya kuwa mtu unaona ni sahihi. Mfano, mtu ambaye anakula riba, mtu anayekula riba anaona ni kawaida kula riba, ni kitu cha kawaida, lakini sheria ya Uislamu inakwambia kula riba ni hatari, ni bora huyo mtu amchukue mama yake mzazi aende naye pembezoni mwa Kaaba azini naye, hiyo dhambi ni bora kuliko mtu kula riba. Mimi na wewe leo tutatukana, tutatoa maneno ambayo ni machafu, tutawasingizia watu wengi sana, lakini tutakula mali za watu. Lakini haya yote ujue ukiyafanya siku hiyo ya Kiyama, kumbe wewe uko miongoni mwa watu waliofirisika. Alafu ukikaa pembeni unatazama kwamba fulani alikuwa na mali, kama masahaba walivyojibu, alikuwa na mali, alikuwa na pesa, alikuwa na mashamba, kafirisika tayari, hana chochote. Kumbe maskini ya Mungu, wewe mtu ambaye ulitukana ndio umefirisika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wasafaka dama hadha, lakini amemwaga damu ya huyu. Watu wanauana, watu wanauana. Saa nyingine mtu anaua bila kuwa na ushahidi ya kitu anachokwenda kumfanya mtu amuue, au anamuua tu mtu ili apoteze ushahidi fulani, au anamuua mtu ili mambo yake yaende tu. Kamwaga damu ya mtu, huyo mtu kafirisika siku ya Kiyama, hana chake. Ulifunga vizuri, ulitoa zaka vizuri, uliswali vizuri, lakini unafika mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama, unaambiwa wewe hauna amali. Inatakiwa amali zako zile nzuri zote uwalipe wale ambao uliweza kuwafanyia dhulma. Wa dharaba hadha, lakini huyo mtu aloswali akafunga akatoa zaka alimpiga mtu. Waislamu leo wanakunjiana ngumi. Ndani ya Ramadhani tulikuwa watu tunapeana mikono vizuri. Leo cha ajabu tumekuja kuona watu ambao walikuwa wakitupa mikono vizuri kwa bashasha, kwa furaha, leo ukikutana naye anakupa tano. Leo mtu ukimuudhi kidogo kakasirika, anatamani akunje ngumi akupige. Mpaka leo tunapozungumza, baada ya kuimaliza Ramadhani hizi siku hizo siku nne hizi, kuna watu wameshapigana mpaka leo. Na hawa walifunga vizuri, waliswali itikafu vizuri, wakitajiwa sadaka wakitoa vizuri, swala wakiswali vizuri, wakijitahidi kujikurubisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya Ramadhani watu wanapigana, baada ya Ramadhani watu wanatukanana, baada ya Ramadhani watu wanatoleana maneno machafu kweli kweli. Hawajui ya kwamba wako katika dhulma, wanajidhulumu wenyewe, na hayo yote watakwenda kukutana nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anamalizia hadithi hii akisema, fayuti hadha min hasanatihi, basi huyu mtu upewa sehemu ya mema yake, wa hadha min hasanatihi, na yule upewa sehemu ya mabaya yake. Upewa sehemu ya mema yake na huyu upewa sehemu ya mema yake. Vipi? Mimi ambaye nilitukana, nilikutukana wewe, nilikupiga wewe, nikala mali yako, nikamuua huyu, nikamsingizia huyu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa umesimamishwa ili uweze kujibu maswali, ili uweze kupewa amali zako ulizozitenda, lazima ulipe madeni.
Hauwezi ukaondoka bila kulipa madeni. Yatachukuliwa madeni yale, yatachukuliwa mema yako, utawalipa wale watu ambao uliwafanyia hayo. Na baada ya kuwa umewapa, na yatachukuliwa mabaya ya yule ambaye alifanya, yatajazwa kwako. Si kwamba yale mabaya yakijazwa kwako yanabadilishwa kuwa mazuri, hapana, yanarudi vile vile yalivyokuwa mabaya, na ya yule ambaye umemtukana zinatolewa mali zako, anapewa yeye, alafu kwenye dhambi panatolewa, panawekwa mema. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdi ma alayhi, kama Mtume anasema ikiwa mema yake yakimalizika kabla ya kumaliza yale yaliyomuwajibikia, ukhudh min khatayahum faturihati alayhi, katika haki za watu ambao aliwadhulumu, katika haki za watu ambao aliwafanyia vitu ambavyo ni vibaya, basi huchukuliwa makosa yake yawekwe kwake. Yanachukuliwa makosa ya yule ambaye ulimdhulumu yanawekwa kwako, ikiwa yamefika hatua yale yote uliyoyatenda wewe yameshagawiwa kwa wale watu uliowatukana, uliowadhulumu, uliowafanyia hivi, uliowafanyia hivi, yote haya yamefanyika tayari, hakuna kilichobaki katika upande wako wa daftari, basi yatachukuliwa mabaya ya wale ambao uliweza kuwafanyia hayo, yote yatachukuliwa, yatawekwa upande wako. Thumma turha finnari. Mtume anamaliza hadithi anasema, kisha huyu mtu atatupwa ndani ya moto. Mimi na wewe ndugu zangu Waislamu ndo tunajua tulifunga Ramadhani vizuri. Ramadhani ilitutengeneza, lakini Ramadhani ilituachia uchamungu, na faida ya Ramadhani haiondoki isipokuwa inaondoka ikiwa imemwachia mtu yaliyokuwa mazuri. Na Ramadhani haiondoki hivi hivi, lazima itaondoka na itawaacha watu wake. Haiwezi kaondoka ita Ramadhani iwaache wale wale, haiwezekani. Kuna mtu mmoja jana pale nilikuwa nazungumza naye hapo nje, anaambia wallahi mimi ustadhi nakwambia, unavyoniona hivi na swali swali hivi na swali hivi najitahidi tahidi kuswali hivi, kilichonibadilisha mimi ni mwezi wa Ramadhani. Kwa Ramadhani haiwezi kaondoka mpaka itawaacha watu ambao wameathirika na Ramadhani. Wewe ambaye unaiona Ramadhani ni ya kuja na kuondoka, ndo inakuacha katika hali kama hii. Baada ya Ramadhani kuondoka, wewe unatukana. Baada ya Ramadhani kuondoka, unaanza kudhulumu. Baada ya Ramadhani kuondoka, unaanza kutukana watu hovyo hovyo. Baada ya Ramadhani kuondoka, unaanza kupiga watu. Kuna watu leo mpaka hii imefika hatua hii, mnakwenda kuswali Idi, hamna maelewano na wazazi, mmeshawatukana tayari. Mpaka Ramadhani inaisha, mnakwenda kuswali Idi, tayari mmewatukana ndugu zenu. Ni hatari ndugu zangu Waislamu, hatari ambayo wewe hutoiona hivi, hutoiona hivi. Na Imam Shafi anasema katika maneno yake, mtu yeyote yule Muislamu haheshimiwi isipokuwa kwa ukubwa wa heshima yake anayoitengeneza katika ulimwengu, na mtu hadharauliwi isipokuwa kwa dharau aliyoitengeneza yeye mwenyewe katika ulimwengu. Na ndio maana kanuni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa wewe una tabia ya kutukana watu, una tabia ya kuwapiga watu, na Mwenyezi Mungu atakutengenezea watu na wewe watakuja kukupiga. Fakama tadinu tudani, utakavyofanya utafanywa wewe. Ukitengeneza heshima, Mwenyezi Mungu huandaa watu ambao watakuja kukuheshimu baadaye, aidha wanao au watu wa nje. Ukitengeneza mazingira ya wewe kutoheshimika, basi Mwenyezi Mungu naye hutengeneza watu baadaye wanakuja kukudharau. Huwe umesoma, huwe hujasoma, madhali hujatengeneza heshima katika ulimwengu, watapatikana watu wakuja na wewe kukudharau, watakuona wewe sio mtu wa heshima katika dunia. Sasa Ramadhani imetuachia nini? Ramadhani haijatuachia makanzu, haijatuachia kofia nzuri nzuri, hapana. Ramadhani lazima ituachie athari, athari ambayo mimi na wewe tunaitazama ni athari ya namna gani? Ni athari ya kuendeleza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi shaitani kafunguliwa, Yuko anafanya kazi yake. Kuna watu baada ya Ramadhani kuwa imeisha tu, hiyo siku ya Idi wamemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acha kumwasi Allah baada ya Ramadhani kuwa imeondoka. Kuna watu leo ukiwaambia shekhe funga hata saumu sita hizi tu funga shekhe, anakwambia shekhe Ramadhani ishaisha, hizi sita sio za kwetu, hizi za mustadhi. Waislamu waliswali katika misikiti aliyakuwa wamejaa mpaka wengine wakisimama nje. Leo misikiti inaswaliwa na swafu mbili, swafu tatu. Je, haya Waislamu waliokuwa wakiyafanya ndani ya Ramadhani yameenda wapi? Ina maana Ramadhani usianze kuuliza tu, elewa ya kwamba Ramadhani haijakutengeneza kama ilivyokuwa imekuja na lengo lake. Ukiona umeendelea kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, jua Ramadhani imekutengeneza, na Ramadhani ilitakiwa huwe hivyo hivyo. Uendelee kuwa mcha Mungu, uendelee kuwa mtu mwema, uendelee kuwapendelea wenzako vile vizuri, ili kusudi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye akuweke katika kolamu ya watu ambao walikuwa ni akuweke katika kolamu ya watu ambao ni wacha Mungu na watu ambao ni wema, ili siku hiyo ukifa yale uliyoyatengeneza uanze kuyaona hata kabla hujafa. Ramadhani hatuna tena, tunaendelea katika miezi mingine. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe tuwe miongoni mwa watu wacha Mungu. Lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu wenye kuchunga ndimi. Sheitani sasa hivi yuko katika kazi yake. Ndimi zetu ndo moto wetu, na kanuni ya ulimi wa mwanadamu ndo ulimi ambao ukizungumza makosa mengi yanatokana na ulimi wa mtu. Makosa mengi yanatokana na ulimi. Kwa nini sio mikono? Kwa nini sio miguu? Viungo vingine? Hapana. Makosa mengi ya binadamu ambayo yanaandikwa ndani ya daftari, mengi yanatokana na ulimi wake. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na ndimi hizi ambazo ni mbaya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na sheitani. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika amefaulu yule ambaye anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtii. Ndugu zangu, hutuba ya kwanza tumeisikiliza namna ilivyotueleza. Aliyepata hasara au aliyefirisika katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtu ambaye aliswali vizuri, akatoa zaka vizuri, akafunga vizuri, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atafika kule ataambiwa wewe hauna chochote ulichokitenda katika ulimwengu. Atashangaa. Kwa nini? Kwa sababu alimtukana mtu. Kwa nini? Kwa sababu alimsingizia mtu. Kwa nini? Kwa sababu alikula mali ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu alimpiga mtu. Kwa nini? Kwa sababu alimwaga damu ya mtu. Kwa hiyo haya yanapelekea Muislamu katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apoteze direction ya kupata yaliyokuwa mema ili aweze kuingia peponi. Mwisho wa hutuba yetu ndugu zangu, tunamalizia na upande wa kina mama. Siku ya Idi imamu alisoma hutuba. Katika hutuba yake ya pili alizungumza maneno cha ajabu, Waislamu wananyanyuka na kuondoka. Na hili ni jambo ambalo tunawaomba mashehe wakubwa wakubwa wawe wanatuambia, wanatuzungumzia, kwa sababu wenda tukisema sisi wadogo wadogo tunaonekana hatujui, ila wale wakubwa wakizungumza wanaonekana wao ndo kauli zao nzito. Sasa na sisi tunaomba kauli zao nzito ndo zitumike kuzungumza ili watu waweze kuelewa na kutafakari. Ni makosa ndugu yangu wewe Muislamu, hutuba inasomwa unanyanyuka unaondoka, ni makosa makubwa. Na hili limekuwa janga katika hili Igoma yetu hii. Nimeshuhudia mara kadhaa katika Idi ambazo nimeweza kuswali, hutuba inasimamwa kusomwa, hutuba inasimamwa kusomwa, Waislamu mnanyanyuka mnaondoka. Haya mafundisho mliyatoa wapi? Kwamba ikisimama hutuba ya Idi kusomwa, simameni muondoke, kwa sababu watu mnawahi kupokea wageni wenu, kwa sababu watu mnia miadi mbalimbali, watu mmealikwa sehemu mbalimbali. Haya mafundisho mliyatoa wapi?
Imamu alizungumza maneno akasema ya kwamba, na maneno haya alianza kuyazungumza shekhe wakati ndani ya Ramadhani hatujafika Idi. Akadai ya kwamba alienda katika msiba na akakuta akina mama wa Kiislamu mnakwenda kuzika. Sasa nyinyi akina mama mtamueleza nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Haya mafundisho mliyatoa wapi kwamba akina mama mnaruhusiwa kwenda makaburini kuzika? Alafu mkiambiwa mnasema a, sisi tuna utaratibu wetu katika vyama vyetu. Vyama ambavyo havina sheria ya dini ndani mwake, hivyo sio vyama. Na chama kikiwa ndani mwake kuna sheria ya dini ya Kiislamu, ni chama ambacho lazima kitazame mipaka. Mwanamke wa Kiislamu anaongozwa na dini. Ukiruka kidogo mipaka ya dini, umekwenda nje na Uislamu, na wewe utakuwa umertadi. Sasa akina mama, nyinyi mna makubwa ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa umesikia haya maneno haya, acheni kuviabudu vyama kuliko kuiabudu sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ndiyo inayokuongoza, sheria ya Mungu ndiyo inayokutawala. Mkiweza kuviandekeza vyama, basi nyinyi mmeiacha dini, na mkiwa mmeiacha dini, hata hao watoto wenu mlaotengeneza, hakuna watoto mtakaowapata waliokuwa wazuri, mtapata watoto wenye matatizo makubwa. Mtafika hatua mpaka waume zenu waliowaoa watawaacha kwa sababu ya nini? Ya kuendekeza vyama. Swala la kwenda kuzika makaburini, ndugu zangu wanawake, swala la kwenda kuzika makaburini ni haramu. Acheni kufata mkumbo. Mkumbo ukusaidie wewe kukufikisha pazuri, mkumbo unakuharibu wewe kukuingiza motoni. Na mkiwa mmesikia haya na hamkutaka kuyafuata, hawa mashehe msiwape dhima. Dhima kwao imeondoka, na nyinyi wamekuelezeni na mmejua Uislamu unaelekeza nini na Uislamu unataka nini. Haya mkiyafanya nyinyi mtaweza kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Khususan انظر الحصر الحريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولي سيدين معظمين عند الله وعند الناس المطهرين من الدنس والأرجاس، وأبي الفضل العباس رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على